Bwana, mambo yenyewe kujiibaiba haya, tunachelewa sasa. Safari ya dakika 5 tu unatumia masaa. Wewe ni vipi bwana wewe? Ungekuwa utaki ungeniambia. Na marafiki zangu kibao mabodaboda, wana magari tena soma bodaboda kina nani huyu Jonas Mkude, wale wote rafiki zangu. Ningempigia simu Jonas Mkude angekuja na gari yake. Angekuja angempakiza tu. Shida nini bwana unachelewa sasa, fanya haraka. Uko wapi? Ushafika? Oh, lijonjo kama lijonjo.
Oya.
Vipi bwana mkubwa?
Shwari nakuwa.
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Niambie bosi wangu.
Safi bwana, na safari ya magendo hapa. Na katutu kamoja yako ni hatari.
Ha?
Katutu wako hatari bwana. Yaani kana balaa.
Kama nakuona vile ulipokuwa teremki juu.
Pakavu na Teresa. Mie sinaga ngoma za kukaanga.
Eh. Eh.
Basi kilichokuja kutokea bwana, ule mtoto nikamuuliza Buza unaijua? Akanambia naijua.
Eh.
Yaani kuanzia pale Buza pale Chama, unakuja njia panda Mwinyi, unakuja kwa Biola, unakuja Makangarawe, unafika mpaka pale round about kwa Mama Kibonge, unasogea mbele Buza kanisani, unasogea mbele Machimbo, unakula kushoto.
Unaila kushoto. Kwa Mpalange.
Anapojua. Anapojua.
Ah?
Ni hatari.
We bwana we. Kama nakuona ndugu yangu ulivyokuja teremka juu.
Da, anaijua hii bwana, anaijua bodi kwa bodi. Yaani mwambii kitu.
Na ndugu yangu ninavyokukubali kwenye mizigo ya watu. Maana wewe kumiliki mwanamke wako peke yako.
Ah, mimi sipendi stress. Mimi mtu akiniambia mke wa mtu tayari kashanichanganya. Mimi napenda wake za watu tu.
Eh.
Ah, sasa mimi tena niwe na mke watu wamchukue. Ya nini?
Ya. Lete mali ndugu yangu niamshe.
Sasa fasta fasta. Alafu leo nimekupa ofa kwa furaha niliyokuwa nayo. Hesabu ya leo nimekusamehe. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hapo mchukue umrudishe nyumbani kwake, mtoto wenyewe mke wa mtu.
Eh.
Kwa hiyo nikaona hapa mtu ninamudu ni wewe, sije nikaita watoto wengine wakaleta noma.
Na mwenyewe unanijuaga mimi mizigo yake watu ndo waga naibeba naipeleka.
Sasa wewe si ndio bodaboda wangu, chawa chawa wa bosi.
Naiposti. Eh, chawa boss.
Ile usitake kuzaa, uishi hivyo hivyo tu, chawa wa bosi.
Ah ah, mtazaa vipi bwana?
Ah, njoo.
Mambo gani?
Usitake kurudi ndani, hebu njoo.
Umefuata nini hapa? Ha?
Mama.
Mke wangu ujue huyu.
Huyu.
Kwa hiyo anaenda kwa mama Biola, kwa mama Kibonge na anakunja kote.
Ah, huko kwingine haendi. Akunji, akunji. Pagumu hapo.
Kwa sifa zote zile unazonitolea hapa kumbe unazitolea zipo kwa mke wangu. Ha?
Tusameane, ni kama ajali tu.
Ya, unanileta mimi ajali kisa pikipiki yako.
Nini? Nini? Sasa wewe unatakaje sasa?
Kisa pikipiki yako mbovu. Natakaje nini sasa?
Sasa kama mke wako unatakaje? Mimi sikujua.
Mimi namchukua mke wangu bwana, namchukua mke wangu.
Sasa ndo unaacha kazi kwa ajili ya mke wako?
Namchukua mke wangu.
Sawa, chukua mke wako.
Na wewe ulifuata nini huku? Si uliniambia ni wahi kurudi wewe? Eti kaniambia wahi kurudi mume wangu, leo nina maongezi na wewe namkuta ipo kwako.
Bahati mbaya tu, msamee. Msamee mwenzio basi. Msameane. Ah, kama umemwacha afanye gawa njoo.
Usinililie. Anaenda wapi? Anaenda wapi?
Jamani, wewe si unamtaki mkeo?
Mimi naacha pikipiki yako naondoka na mke wangu nimekwambia.
Aondoka naye basi.
Na sitaki kazi na wewe. Na wewe twende ukanieleze nyumbani.
Ah, baridi barafu. Watu kibao wanatafuta kazi bwana, wewe ulete mambo yako ya kusema unaacha mke wako kwa ajili ya unaacha kazi kwa ajili ya mke wako. Wewe vipi bwana? Mimi kuendeshaga hii hata sijuagi japo yangu. Najuaga kupiga honi tu.